Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika pia kuwashukuru wasimamizi wa shughuli hii akiwemo shemeji yangu hapa kama alivyokuambieni, na ni hakika ni kweli. Lakini pia kubwa zaidi kuwashukuru ninyi Waislamu wenzangu mlioitikia wito huu na kuja kushuhudilia ufunguzi wa shiar min sha'airillahi subhana au min sha'airi lislam, alama miongoni mwa alama kubwa za dini yetu ya Uislamu au za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mimi maneno yangu mafupi sana, na maneno haya nitayaelekeza kwa waumini wa eneo hili, hasa viongozi wa msikiti huu, Jumuiya Al-Firdaus Al-Khairia. Wao wamemaliza jukumu lao, kadhalika wale ambao walikuwa wakati baina ya jumuiya hii kadhalika na waumini wa eneo hili, na wao pia wamejivua katika dhima hii. Hivyo nini nachotaka kukisema? Ittaqullaha fil amanati allati fi a'naqikum al'an, muogopeni Allah sana katika amana ambayo iko katika shingo zenu hivi sasa. Amana yenyewe ni kuusimamia msikiti huu. Tukisema kuusimamia ni neno ambalo chini yake kuna mambo mengi sana ambayo yameelezwa toka nimefika hapa. Naona walillahi alhamdu, niwashukuru mashehe wote wale ambao sikuwako na mpaka wakati nimeingia hapa wanahimiza suala hilo hilo. Kiuhalisia hili ni jambo ambalo kana ghaira mutawaqqa, lilikuwa si lenye kutarajiwa kwamba kama litatokea, na hata tukiwauliza viongozi wa hapa na waumini wa hapa hawakutarajia kama itatokea sura hii ambayo iko machoni mwetu hivi sasa. Hili litoshe kuigiliza maneno aliyowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallama Abu Bakar na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Siku moja, kwa haraka haraka, nimepewa dakika mbili tu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka nyumbani kwake. Kilichomtoa nyumbani kwake ni kitu ambacho cha masikitiko, Muislamu atakuwa ujifunze, ni njaa. Alipofika njiani akakutana na Abu Bakar na Umar, akawauliza, ma akhrajakuma min buyutikuma, ni kitu gani kilichokutoeni majumbani mwenu hivi sasa? Wakasema, aljuu ya Rasulullah, ni njaa, Mtume wa Allah. Mtume akawaambia, na kuwapieni kwa Allah, na mimi kimenitoa nyumbani kwangu kile ambacho kimekutoeni ninyi, kwa maana sote kimetutoa majumbani mwetu njaa. Wakaondoka mpaka wakaenda katika nyumba ya bwana mmoja katika wenyeji wa Madina. Walipofika nyumbani hawakumkuta yule bwana, wakamkuta mkewe. Walipofika pale nyumbani, Mtume akauliza, na ndio taratibu za Uislamu, tumemfuata bwana fulani, tumemkuta mkewe, hatuwezi kuingia nyumbani kwake mpaka tuulize. Yule bwana alikuwa ameenda kutafuta maji ya kunywa, kwa sababu katika mji wa Madina kulikuwa kuna maji ya chumvi. Kwa hiyo walikuwa wanaenda mbali kutafuta maji ambayo hayana chumvi kwa ajili ya kunywa. Baada ya muda kidogo, yule bwana akarudi. Alipofika nyumbani akasema, ninaapa kwa Allah, hakuna mtu mwenye wageni watukufu hivi leo kama mimi. Haya ni maneno anayosema nani? Sahaba. Akaondoka akaenda akaja na idhku. Idhku katika lugha ya Kiarabu na sisi Kiswahili tunajua ni mkungu. Mkungu ima anaweza kuwa wa ndizi, wa tende na mfano wa hivyo. Ule mkungu ni tende ambayo ilikuwa na aina tatu za tende. Ipo ambayo ilikuwa imeiva, ipo ambayo ilikuwa na njano, ipo ni nyekundu kama tunavyojua. Akawaletea pale, kisha akachukua kisu akaenda kuchinja mmoja kati ya wanyama wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule bwana anaenda, kwa sababu anafahamu pupa yake na mapenzi yake kwake, akamwambia iyaka walhaluba, Usije ukatuchinjia yule mnyama ambaye unamtegemea kwenye maziwa bwana, wewe tuchinjie tu yoyote. Kweli yule bwana akaenda akamchukua mnyama akamchinja. Baada ya kumchinja kikaandaliwa chakula, wakala wakanywa kama masahaba wanavyoeleza. Kisha hili neno la mwisho ndilo ninalotaka waumini wa eneo hili walizingatie, na wanawachuoni wanasema nini kwenye neno hili. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba zake, wallahi nakuapieni kwa Allah, mtaulizwa kuhusiana na neema hii. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Ni kipande katika hadithi, lakini muktabasun min alaya, kimenyambuliwa kutolewa katika nini? Katika aya. Ndugu zanguni, kwa nini Mtume aliwaambia maneno haya? Kwa sababu Abu Bakar na Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallama hawakutegemea kwamba wametoka na njaa alafu watarudi na shibe ambayo wamerudi nayo majumbani mwao. Shibe walioipata, kwanza wamekula vyakula takriban vya aina vingapi? Vinne, kinywaji ambacho hawakutegemea. Hivyo nawaambia waumini wa msikiti huu, ni kweli tulikuwa tuna kilio kikubwa, lakini hatukutegemea kama tutaupata msikiti kama huu wenye sura kama hii. Huenda Sheikh Fikiri na wenzake walikuwa wanategemea tutapata msikiti, lakini si katika sura hii, na ndio uhalisia. Huwa mtu akiwa ana shida huwa hategemei kupata chenye daraja ya juu. Tutaulizwa kuhusiana na neema hii. Nasalullah subhanahu wa ta'ala ayaj'alana min almustami'ina alqawl almuttabi'ina liahsani, na awabariki ndugu zetu waliojitolea jambo hili na kutoa mali zao, nguvu zao, Sheikh Saleh na grupu lake na kundi lake na Waislamu wote kwa ujumla waliotoa nguvu za kipesa na hali zao, lakini pia tuliacha majukumu kuja kushuhudilia jambo hili, na sote ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jukumu hili ambalo wenzetu wamelitekeleza. Ja'alana Allahu minal mustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Inshallah, asante. Amin, amin inshallah, asante. Naam, sasa tutaomba dua kwa mzee wetu hapa Sheikh Hamis Busaid, mzee wetu kipenzi chetu mashaallah, ambaye tunapata miongozo mingi kutoka kwake na tumejifunza mengi kutoka kwake, na katika hafalati kama hizi nyingi tunakuwa naye na anatuhitimishia kwa dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tuwalipe waliotufanyia neema hii ama khairi hii kwa kusema, anayekufanyieni jambo zuri mlipeni, kama hamna cha kumlipa muombeeni dua. Kwa hiyo leo ndio siku hasatan tufanye dua hiyo, lakini pia na dua hizi zisikomee hapa. Viongozi na waumini wa hapa muendelee kutuombea dua ili Allah atudumishe kwenye kheri na atuwekee kheri hizi katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Naam, Sheikh Hamis. Wekea hapa bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashekhe wangu, ndugu zangu, kaka zangu, mashekhe wangu, kuna Sheikh Taha nilimwambia aje hapa, lakini anaambia sitokwenda, na ukiondoka basi inshallah tutakufunga pingu ili uweze kusimama pale. Kwa hivyo inshallah tushirikiane kuombea wazee wetu hawa dua, akiwepo mama yetu mpenzi kabisa aliyofanyia kheri hii. Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee maradhi, ampe siha nzuri, ampe kila la kheri, amjalie katika siku yake ya mwisho kaburi lake iwe ni mabustani katika mabustani ya peponi, amjalie pepo Firdausi iwe ni makazi yake yeye na wazee wake, ndugu na sahiba zake, na sisi inshallah tutakuwa jirani zake, amin. Vile vile tukimaliza kumwombea dua mama yetu, basi tumwombee shekhe wetu Sheikh Muhammad Suleimani, alikuwa rafiki yangu mpenzi kabisa. Sheikh Saleh anajua, wakati tukionana basi mashallah alikuwa ananikumbatia kabisa na kunitakia khairi. Na mwanzo wa kumjua tulikwenda kwenye Sheikh Saleh kwenye kazi zake, ndio siku hiyo tukajuana, basi ikawa tena ni rafiki yake mpenzi sana sana, na mambo mengi tukishirikiana naye inshallah. Kwa hivyo inshallah tuombee watu hawa dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie dua yetu Na wajalie iwafikie. Tuanze na mama yetu mpenzi kabisa aliyoleta kheri hii. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sadaqa rasulun nabiyil karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhanallah walhamdulillah wal mulku lillah wal azamatu wal kibriyau lillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi wa ridha nafsi wa kama yanbaghi lahu wa kama huwa lahu ahlu la yanqati wa la yanfadu min azal azal la badil abad. Allahumma salli lana ma nurid wa najina ma nakhafu bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi yassir wa la tu'assir ya muyassir kull asir ya sattar bi sitrika al-jamil. Sa'jadu Allah ba'da usri yusra ya muhawwil ahwal hawwil halana ila ahsan hal bihawlika wa quwwatika ya kabir ya mutaal ya aziz muta'al. Allah ya muyassir kull asir yasir alana kull asir فتيسير العسير إليك يسير. يا من لا البيان وتفسير حاجة إليك كثير وأنت عليم بها وبصير. يا من لا يحتاج إلى البيان وتفسير حاجة إليك كثير وأنت عالم بصير. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا أرحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا ذا القوة المتين وسلام سلمنا والمسلمين. اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي يا شفيع إنك أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا مرض بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم رب الناس أذهب الباس واشفي يا شفيع إنك أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا مرض بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم رب الناس أذهب الباس واشفي يا شفيع إنك أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا مرض بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. نسأل الله العظيم رب العظيم أن يشفيه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. اللهم إنا نسألك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اصرف عنا البلاء كل بلاء. اللهم اصرف عنا البلاء وكل بلاء. اللهم ربي على هذا شفاء وفت عليه. اللهم ربي على هذا شفاء وفت عليه. اللهم ربي نصرا فتحا عليه. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام سليم الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم أنزله منازل الصديقين والشهداء والصالحين وحسن إليك رفيقا. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل غفرة من غفرة النار. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما نقى الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وجيرانا خيرا من جيرانه، وقرارا خيرا من قراره، وزوجا خيرا من زوجه، وزوجا خيرا من زوجه، وقه فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وادخل اللهم في قبورنا وقبورهم الريح والريحان والفسة والرضوان والبشارة والأمان بجوارك رفيع الجنان، إنك كريم منان. واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفسة والسرور والبهجة والحبور وللوالدان والحور، إنك أنت رب الغفور. اللهم نحن عبيدك الضعفاء الفقراء والمساكين المنتجون المقصرون، ارحمنا إذا صيرنا إلى ما صاروا إليه قبلنا، وبارك اللهم فيما صاروا إليه ولنا، واجعل فيه فرحنا لا ترحنا، واجعل ملك الموت عليه السلام لقبض أرواحنا شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما نفيا، وجمعناهم وإياهما من كان صديقا نبيا في جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا، لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie inshallah maombi yetu hayo, awasamehe maiti zetu waliotangulia mbele ya haki, atupe wepesi na sisi inshallah. Kinachofuata hivi sasa ni kumuomba imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Fikiri aweze kuja hapa tumkabidhi mafunguo yake haya, ikiwa ni ishara kwamba msikiti huu sasa tumekwisha mkabidhi rasmi. Sheikh Jidda, sogea karibu hapa uweze kutufanyia takbira hapa wakati zoezi hili likiwa linaendelea. Na
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Jazakumullah. Mimi sina hata moja hapa bwana. Inshallah. Inshallah. Asante.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Inshallah.
Alhamdulillah. Basi Sheikh Fikiri, hizo ndo funguo zote za milango yote ya msikiti huu bwana, sina hata mmoja.
Jazakallahu khaira.
Inshallah, au kama utanipa mmoja mmoja usiku naweza kuja kufanya ibada lakini hamna mtu au
Asije akauliza funguo ya kuosha.
Sheikh, mpaka fungua chumba cha maiti iko hapo. Akifa mtu utafungua pale aoshwe.
Anza wewe Sheikh.
Mimi siwezi kuanza Sheikh bwana, mimi niko mbali Msasani, mwanze wenyewe hapa. Naam, basi shughuli yetu alhamdulillah imeanza vizuri na tumemaliza vizuri, na sasa hivi tutamuomba kijana wetu hapa Salum Khamis aweze kutufanyia adhana ya salatu dhuhuri, na wakati adhana hiyo ikitolewa, wale ambao bado hawajachukua udhu wanaweza kwenda maeneo yale wakachukua udhu, ili tukimaliza tuweze kusali salatu dhuhuri hapa. Hapa.